Na mavinda onthe. Emali, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena Emali. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Muko na furaha, muna furaha? Muko na furaha, muna furaha? Mgeni wetu wa heshima ambaye ndiyo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, tunakukaribisha hapa kwetu Emali kwa roho kunjufu. Mnakaribisha Ichung'wah, mnamkaribisha. Mgeni wetu wa heshima ameandamana na viongozi wengine, viongozi wa kitaifa. Mnataka kuwajua? Mnataka kuwajua wale viongozi ameandamana na wao? Emali, mnapenda wageni. Mgeni wetu wa heshima amekuja hapa na mama wa kaunti. Mnajua hii town yetu ya Emali ni nusu yetu na nusu Kajiado, si ndio namna hiyo? Mama wa kaunti jirani wetu kutoka Kajiado, Mama Lea Senkaire, tuko na yeye hapa, mkaribisheni kwa makofi. Vile vile niseme nisiseme, mgeni wetu wa heshima amekuja na mbunge rafiki, mbunge wa Kangundo constituency ambayo ilikuwa ya mzee Paul Ngei, anaitwa Fabian Chule. Karibisheni Fabian Chule hapa Kibwezi. Vile vile mgeni wetu wa heshima amekuja na mbunge rafiki kutoka pande za Kericho Kipkelion West, anaitwa Hilary Kosgei. Karibisheni Hilary Kosgei hapa Emali. Vile vile mgeni wetu wa heshima amekuja na kiongozi rafiki, mbunge wa Machakos Town ambaye vile vile mnamjua, Mheshimiwa Caleb Mutiso Mule, mkaribisheni hapa. Nataka tuongee kwa ufupi kwa sababu tunataka turudi kwa biashara, kwa sababu wengi walio hapa ni wafanyabiashara, si ndio namna hiyo? Kwanza nataka niwashukuru kwa sababu ya kukuja kwa wingi. Aja wewe mtulie hapo rasta. Haja yetu ya kukuja hapa leo ni kwa sababu hayawi hayawi mwishowe huwa. Mnajua hii barabara ya kutoka hapa Emali kwenda Ukia ilianza kuahidiwa na serikali za kikoloni. Serikali ya Kenyatta ikatuahidi barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia, miaka 15 haikuwekwa lami. Serikali ya Mheshimiwa Hayati Daniel Toroitich Arap Moi miaka 24 wakiomba kura ya urais, na wale ambao walikuwa naomba kura ya ubunge, sera yao nitaweka lami barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Miaka 24 barabara haikuweka lami. Kweli urongo? Mzee Kibaki akakuja, tunamheshimu, alitutengenezea pande ya kutoka Emali kwenda Loitoktok, ikatukashikanisha na pande ya Tanzania, kwa sababu sisi tunafanya biashara pia ya mpakani, si ndio namna hiyo? Lakini yetu kutoka Emali kwenda Ukia vile vile haikufanyika. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akakuja akatuwekea hii kaulimi ulimi kidogo, ikaanza ikakwama. Nikaenda bunge nikasema hii kaulimi ikwamuliwe. Nikaenda kwa Rais William Ruto akanikwamulia hiyo kaulimi, lakini akaniambia standard ya watu wa Emali na vile watu wa Emali anawapenda nyinyi, si watu wa kuwekewa lami inakaa ulimi. Nyinyi si watu wa kuwekewa lami inakaa ulimi. Nyinyi ni watu wa kuwekewa lami inakaa ile iko pale Mombasa Road. Halo. Na ndio safari ikaanza. Hapo mbeleni hii ilikuwa ni barabara ya Kera. Rais akatoa amri akasema hii barabara ipandishwe, hii si barabara ya kuwekwa lami ya kiwango ya chini. Rais mwenyewe akatoa agizo, hii barabara ikapandishwa kutoka class C sasa ni class A road. Tuko pamoja, hatuko pamoja? Baada ya hiyo, niseme nisiseme, niseme nisiseme, rais akatumana, barabara ikakuja ikafanywa design. Ile design hii barabara imefanywa inafanana na ile ya Mombasa Road, ikafanywa design. Nikafuatilia, akanituma kwa waziri wake wa barabara na watu ya Kena, nikafuatilia. Baadaye kandarasi ikaekwa, wakashindania kandarasi, mwana kandarasi akapatikana. Rais akatuambia, wewe na Kimani Ichung'wah, huyu ndio kiongozi wetu, endeni huko mkapeleke huyo mwanakandarasi. Leo tumeleta mwanakandarasi ambaye amepewa kandarasi ya kujenga barabara yetu mfumo wa kwanza, the first phase, kutoka Emali mpaka Matiliku 20 kilometers ijengwe kama Mombasa Road. Ijengwe kama nini? Mombasa Road. Tayari ako pale Ndundune. Si mumeona matrakta iko pale Ndundune? Aanze pande hiyo na pia ng'oe hii mzee tuweke mpya. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Na hiyo yote ni kwa sababu ya Rais William. Rais William. Sasa yule anauliza kwa nini Mwengi anasema two term. Mumwambie nasema two term kwa sababu marais wanne waliotangulia hawakupatia watu Emali heshima ya kuwekea barabara ya lami. Na Rais William Ruto, niseme nisiseme, miaka 2.5 katika uongozi wa nchi ya Kenya ametufanyia heshima, ametupatia barabara. Yeye ni two term, si two term? Yeye ni two term, si two term? Hebu nionyesheni two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William. Na hii yetu hatusemi na woga, ama mnataka tuseme na woga? Hii yetu hatusemi chini ya vitanda, tunasema wazi, macho kwa macho, mundu kumundu. Yule mwenye apendi ameze wembe, ama namna gani? Hii Kibwezi sisi ndio tuko, ama namna gani? Na hapa ni nyumbani, ama namna gani? William atapata kura hapa ama hatapata? Jameni, mtu atakufanyia mazuri na wewe umfanyie mabaya. Wale wanasema ni William, William, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wanionyeshe. Sababu tuseme ukweli. Hawa viongozi wote, niseme nisiseme, hawa viongozi wote ambao wanaomba uongozi wa nchi ya Kenya hawajazaliwa jana. Hawa viongozi wote ambao wanaomba uongozi wa Kenya wamekuwa na nafasi za kuongoza nchi yetu katika ngazi tofauti tofauti. Kweli si kweli? Hawa viongozi wote ambao wanaomba nafasi za kuongoza Kenya walikuwa na mamlaka ya kutupatia hii barabara, lakini wakati walikuwa kwa serikali they never gave us this road. William Ruto ndo ametupatia. Sasa tutaenda na yule ametupatia ama tutaenda na wale walitunyima wakati wao? Inywe ni mukwelewa kila nguweta inywe? Ni mumama kila nguweta. Kama mtu alikuwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, barabara ya Emali ilikuweko, ukakuwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, watu wa Emali haukuwapatia barabara yao ukawawekea lami, na jirani amekuja amewawekea barabara chini ya miaka 2.5. Nani rafiki? Nani rafiki? Nani rafiki jameni, watu wangu wa Emali? Jirani ndiye rafiki ama ni ndugu ambaye anakunyima maendeleo? Ni mumbele wandu makwa. Ni chaku uko na ti chaku uku? Ni chaku uko na ti chaku uku? Ni cha William Ruto na Mwengi kana ti cha William Ruto na Mwengi? Alama ya kwa ni William Ruto na Mwengi, William Ruto na Mwengi, William Ruto na Mwengi. Bas, bas, mimi sitaki niongee mambo mengi. Leo nataka kufocus na mambo ya barabara, kwa sababu hata katika kitabu ya Ecclesiastes Biblia inasema there is a time for everything. Nataka niwapatie shukurani na niwafulie kofia wazee wangu wa mashamba, wazee wa Maumau. Shamba yetu ya Kinyoo mtatangaziwa mambo ya title deed. Shamba yetu ya Seku, Seku mnajua vile nimewaambia. Nimewaambia mambo ni matatu. Wakubali 500 acres tuweke university na ile ingine ipewe wananchi, ama wakubali 500 acres ile ipewe wananchi, ama tuchukue yote tupee wananchi. Ama tuchukue yote tupee wananchi. So ama namna gani? So lakini kwa sababu sasa ako hapa na mimi ni mdogo, atatangaza hiyo mambo. Lakini hiyo ni yetu hapa nyumbani. Si mnajua kuna mahali tumefikisha na watu wa National Land Commission, na sitaki nitangaze sana. Ile ingine pale chini, mnajua tulimalizana na wale wakora walikuwa na fake title deed, tukaenda kotini na hiyo NLC itatupatia shamba. Sawa sawa. Walimu wangu, asanteni sana. Wafanyibiashara wa Emali, mnajua hii ndio town yenye uchumi mkubwa katika kaunti ya Makueni. Na ile yote Mheshimiwa MCA amesema mambo ya affordable housing, mambo ya markets na kila kitu, hiyo ni sawa. Mimi leo sitaki kuongea hiyo mambo. Leo nataka kuongea maneno ya barabara. Kuna watu wanasema niseme nisiseme, ati tunakuja kulaunch alafu isimame. Waambieni ng'o, shetani ashindwe. Mwambie ng'o, shetani afanye nini? Ile inasimama si ya Mwengi na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Ile ilikuwa inasimama ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Mnanielewa ama mnielewi? Hii haiwezi kusimama. Tutajenga na baadaye rais atakuja atatueleza kama vile tutafika huko Ukia.
Tuimwe kana tuimwende. So kiongozi wa wengi, pole, unajua hao watu wangu nikiwaona saa ingine na inanishika mori, naongea na wao sana. Mapasta wangu nimewaona. Nataka muombee hii pepo mbaya ya kukataa maendeleo. Hii pepo mbaya ya kukataa maendeleo. Unajua mtu akikwambia hivi, waiba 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 nikukuya hii. Usi ni mundu kukuya lunje maendeleo. Isi kana ni mumbele wa inywe? Kana ni munyu ni mwenda kuwaipu maendeleo kana mwenda kwika maendeleo. Mwenda ulo kueta maendeleo kana mwenda ulo kuwaipu. Kuwaipu tiku bangule ndi. Kuwaipu tiku bangula Inyo ni Mungu ateneza kana muyungu ateneza. Inyo mwenda maendeleo moke kana mwenda maendeleo mabangulwe. Mwenda maendeleo moke kana mwenda maendeleo mabangulwe. Kwa hivyo nataka niwaombe watu wangu, mapasta wangu, muombee hawa viongozi wa kukataa maendeleo. Mwambie wakati wa kutawala watu kwa sababu ni maskini umepitwa na wakati. Ama namna gani? Tunataka kila mtu akiwa na pesa kwa mfuko, na hiyo ndio maneno ya William Ruto. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Ndio maana kina mama tuliwafanyia empowerment, vijana wa bodaboda tukawafanyia empowerment na tunasonga mbele. Mnataka kusikia kiongozi wa wengi? Mnataka kusikia kiongozi wa wengi? Sasa kabla nimuite Kimani Ichung'wah, nendo mukuli ati andu me mali. Boba abe wia wakwa. Nendo mukuli ati andu me mali, pape wia wakwa. Nenda musungie kila maimu mathinzama. Pape wia wa Mwengi. Mwazia wia wakwa wibo. Nendo mukuli ati pape wia wa William Samoei Ruto. Mwazia pape wia wa William Samoei Ruto. Asanteni sana. Sasa munisaidie kukaribisha Kimani Ichung'wah. Mnajua huyu ni ndume kabisa. Huyu ni ndume kabisa. Aogopi.
Vangithya kila kindu, vangithya kila kindu.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mwengi Mutuse, Mheshimiwa Cosmas, umemuita Makombe eh? Lakini ameniambia ni makombe ya chai na maziwa. Ni kweli? Ni makombe mashai na iria eh? Na muko na viongozi wa nguvu na watu wa Emali, hamjambo? Mwai ni museu na mavinda mothe. Asante, hebu tuone hiyo tuta ya Mwengi Mutuse na William Ruto. Hey, yaani Emali mumeamua muko tutam, lakini nasikia wengine huko kwa highway wanapitia huko kwa mahighway wanasema ati hapa Emali na Ukambani yote sisi ni watu ya one term. Emali mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Hebu waonyeshe waone. Ati Emali mnasemaje? Muko tutam. Hey, mimi nashukuru kwa uwepo wenyu na kuja kwa wingi hivi, na shukrani sana kwa mbunge wenyu huyu Mwengi Mutuse na huyu MCA wetu Makombe Cosmas Mutunga aka Makombe, si ni viongozi wa nguvu? Na unajua unaweza waangalia uone ni vijana uwachukue.